Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Okay. Kwa mujibu wa posti ya Yusuph Mlela inasemekana kwamba EBITOKE yeye ni kibibi, wakati huo Kitenge yeye ameitwa kama mbeba pochi. By the way, nimekutana nao hapa sasa, tunapiga nao story. Hii hapa ni Global TV na kubwa zaidi tunakujuza habari 24/7. Kana sisi kwa sababu sisi ndo watu ambao tunakujuza mengi zaidi na tumempata EBITOKE. EBITOKE, mambo vipi?
Fresh.
Pole sana kwa matatizo na vitu vyote ambavyo vimetokea hapa katikati.
Shapoa kawaida.
Tumekutafuta sana.
Ndio hivyo, kwa jana msingeweza, nilikuwa yani kwenye bad mood. Yeah.
Okay. Na kile ambacho kimetokea watu wanataka kukifahamu, ni kitu ambacho labda kilikuwa kimepangwa au ni kitu ambacho kimetokea kama accident au incident ambayo wewe mwenyewe ukutarajia kama ingetokea vile.
Hakijapangwa. Ila baada ya kuona nini huyo MLELANDRO anatangaza place, nikaona sasa hapo ndo sehemu yangu, tapata nafasi ya kumtibua. Kwa sababu aliniignore sana. Nimejaribu kumtafuta tukae tuzungumze, lakini wapi, sikumpata. Kwa hiyo hiki kitu hakijapangwa wala sio kiki. Kaumiza hisia zangu, watu wanatakiwa respect na watambue kwamba kaniumiza. Kanishushia heshima, kanidhalilisha. Yeah.
Lakini pia inaonekana kwamba watu wengi wanafahamu kwamba ilikuwa ni mwanzoni mlikuwa mnafanya kazi, haikuwa mapenzi kama ambavyo sasa hivi inaonekana kwamba hisia zimekuwa kubwa zaidi za kimapenzi. Mwanzoni ilisemekana kwamba ni kazi. Hiyo unazungumziaje EBITOKE?
Unajua mwanzoni tulikuwa tumesema kwamba mapenzi yetu tusiongelee kwamba mimi na yeye tuna date, umeelewa? Tulikuwa tumeweka watu waone like sisi ni marafiki ambao tunafanya kazi. Lakini ndani tulikuwa tunajua kwamba nini sisi tunafanya. Sisi tulikuwa tuna date, ndio ukweli. Umeelewa? Lakini mimi sijajua kama atakuja atanigeuka kiasi hicho. Yaani mimi nampigia simu analipa ile demu lake eti ndio najifanya natukana mimi kweli. Ananidhalilisha, ananitukana matusi ya ajabu, ananitishia mimi. Wakati amekula vitu vyangu vingi tu, mjinga huyo.
Inasemekana pia umetoa kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kumpa Yusuph Mlela.
Of course.
Kama shilingi ngapi hivi?
Yaani zaidi ya milioni 10 imepita hapo. Ndio.
Na unapanga njia gani ya sasa hii ya wewe kurudisha pesa zako ambazo umempa Yusuph?
Yaani nimesema nimempa wiki 2, 2 weeks. Asipozirudisha pesa zangu, ho polisi tutaenda babu. Yaani niko tayari kwenda kulala jela, wanifunge hata miaka 30. Ila tu arudishe. Jasho langu aliendi hivi hivi. Yaani mimi nihangaike huko nisote nitafute pesa zangu nimeke, afu mtu tu from nowhere aje ajifanye MARIOO Kingest sijui Kingasta achukue hela zangu bure bure. Hapana, siwezi kukubali.
Na zile pesa za kula bata sijui Ngorongoro, mmeenda sehemu tofauti tofauti, zilikuwa pia ni mali yako?
It's my money brother. Ni pesa zangu. Of course ndio. Nilitumia pesa zangu za benki mimi nilizokuwa nimemake. Nilikuwa nimemake hela zaidi ya bilioni ngapi nilikuwa nafikisha tangu ambapo nimeanza kuwa mimi nani. Lakini yeye katokea huko baada ya kujua what's going on for me, kujua maisha yangu mpaka ya ndani. Nimemwambia mwisho wa siku anakuja anajifanya yeye mjanja. Sasa nitamuonyesha mimi ni mjanja zaidi yake, lazima alipe.
Sasa EBITOKE, imekuwaje wewe kuwa na mahusiano na mtu ambaye haukuwahi kuwa naye kabla, lakini pia ukaanza kumuonyesha akaunti zako zina shilingi ngapi, vitu kama hivyo, uone kama ulikuwa unakosea?
Kwa sababu aliniaminisha, aliniprove kwamba hawezi kuniumiza, kwamba atakuwa na mimi peke yake, umeelewa? Nyie wanaume mna tabia mbaya sana, mnatulagai sisi. Mnatulagai, especially maybe na mimi ni makosa yangu kwa sababu pia bado na umri mdogo, mtu akiniambia kitu maybe naweza kumuelewa. Aliniaminisha kwamba alikuwa tayari kuwa na mimi kwa yote nilivyo, alinikubali the way nilivyo kila kitu. Aliniaminisha, mimi nikamwamini kwa sababu alinionyesha mpaka watoto wake, alimpeleka mpaka kwa ndugu zake, akanitambulisha kwa marafiki feki mimi. Kumbe huo wote ulikuwa ni mtego tu wa kuniteka kila achukue vitu vyangu.
Okay. Tukirudi katika tukio ambalo limetokea, inasemekana pia kwamba meneja wa hoteli ambayo nyinyi mmeenda kufanya fujo, alikuwa anafahamu ili tukio ambalo linaenda kutokea. Wewe ulikuwa na mawasiliano na meneja wa ile hoteli?
Simjui kwanza wewe meneja wa hoteli, sijawahi kuongea na meneja wa hoteli wala yani mimi sielewi chochote. Mimi changu nilichokuwa nataka nitaka kitimie basi. Mambo ya meneja sio anasema tukio lilikuwa limepangwa, mimi sijui. Labda akasema hivyo ili aache kulipa vitu vya watu, na hivyo vitu mimi silipi, alipi mwenyewe. Silipi na nitaendelea kumtia sala mpaka atakoma.
Kitenge jana alisema kwamba nyinyi mlikuwa tu sehemu, mlikuwa mnakula raha zenu na mkasikia kwamba jamaa anafanya press conference ndo mkaenda. Lakini ilivyoonekana kwamba mlikuwa katika mazingira ambayo kama umejiandaa hivi, ulijipanga kwamba mimi naenda kufanya hili tukio. Ni kweli kwamba mlikuwa maeneo yale?
Of course tulikuwa maeneo yale. Si nilijua kwamba siku hiyo atafanya press. Nilijua. Ndiyo, nilijua. Ndio maana nikaenda vyovyote itakavyokuwa. Kwa sababu unapoenda kwenye vita, kwa nini jibane? Kwenye vita, naenda kwenye vita. So nilijiandaa.
Sasa hivi akatokea hapa Yusuph Mlela, kitu gani ambacho utamfanya? Utamfanya nini?
Anajua mziki wangu, anaujua. Yaani sasa hivi huyo anaiogopa Dar es Salaam sababu yangu. Akatizi, yani nakaa akijua kwamba kila kona, yani kuanzia pale nyumbani kwake mpaka Dar es Salaam nzima, yani kuna watu. Kuna watu ambao yani wanamwangalia tu popote atakapomuona ni simu kwangu.
Lakini EBITOKE umekuwa kama una bahati mbaya hivi na mahusiano. Umekuwa ukijaribu mahusiano tofauti tofauti. Nini ambacho kinasababisha wewe kufeli sana katika mahusiano?
Kaka mimi sijui. Yani I don't know. Yani mapenzi yangu ya sasa hivi atakaokuja mengine. Oho, ni mapenzi ambayo ni ya kibabe. Mwanaume akiletea ujinga namtembezea vitasa. Sasa hivi sitoe hela yangu, mwanaume akijifanya eti EBITOKE nakupenda shenzi. Nihudumie kila kitu. Anapata masharti, nunua nyumba, nunua gari, nipe hela kila siku unayotaka, nivalishe, nilishe kila kitu ninachotaka. Ajiandae. Kama hana asije. Kama hana hivyo vitu vyote anavyoweza kunipa, asije mwanaume yote. Akija tu sikubali mwanaume sasa hivi, hata awe nani, simkubali. Tena yule Mlela limenifanya nimeachana na bwana wangu mzungu mimi. Tena kipindi nilichoenda Zanzibar ndio nilikuwa niko kwenye ugomvi na bwana wangu, umeelewa? Sasa likaja likasababisha mpaka jamaa akaniacha mimi, kwa sababu jamaa alikuwa tayari kwa kunipa kila kitu. Alikuwa anataka anipangie nyumba kubwa kabisa, alikuwa anataka anipeleke mimi na Ndi Marekani. Lakini yule jinga likaja likanilagai mpaka likanitoa kwenye concentration ya mahusiano yangu mimi. Mimi nilikuwa na date na mzungu mimi.
Ndio hapo hapo Mlela akasema pia na wewe alipita na wewe kizungu.
Sasa amepita na mimi kizungu, aone mimi nitapita naye kivipi.
Naona sasa hivi pia umebadilika, unavaa na
Yaani sasa hivi ni mwendo wa kibondia. Yaani mimi sasa hivi sitembei eti eti. Tena sasa hivi inatangaza rasmi mavazi yangu, yani sasa hivi ni ya kitomboi. Yaani popote nitakapoenda, hata kanisani, hata ni kitomboi. Mtu akipita mbele yangu akaleta EBITOKE nakupenda, nampa ngumi kwanza, alafu naambia uko tayari kunipa ninachotaka wewe. Haya ndo mavazi yangu blaza. Umeona, hii ni pajama, hii ni pajama ya kulalia, hizi ni laba, hii ni kofia. Angalia nywele zangu hizi hapa. Hizi hapa ndo nywele zangu. Mimi siogopi kujionyesha mimi ni nani. Sasa hivi sitaki eti sijui nini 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 nini, hapana. Yaani muda wote mimi nipo kivita. Sasa hivi yani ndo mimi EBITOKE mpya ndo huyu sasa, watu kama alikuwa hajui.
Kitenge, unajisikiaje kupewa jina la jipya kabisa aka mpya kutoka kwa Yusuph Mlela mpaka sasa hivi?
Ameamua kuongea vile kaongea, labda amefeel tu kuongea vile, lakini mimi kumsaidia dadangu kubeba pochi ni vitu vya kawaida. Yani we are family, that's why sipendi yeye aumie. Na kila siku anavyokuwa nalalamika, naumia, ninavyoona Mlela anavyomtesa na vitu kama hivyo, na ndio maana huwaga nasema ukweli, she's my blood. Kwa hiyo kubeba pochi ni vitu vya kawaida. Mlela anasema au sasa hivi nimekuwa mbeba pochi, mimi ni mbeba pochi, sijui na ameniinsult sana.
Kuna hela nyingi sana humu.
Na kuna pesa, zile pesa ambazo anazozitaka yeye mpaka leo analia, alikuwa pesa anazitaka ambazo zimeleta ugomvi na zimo humu. Kuna karibia milioni 100 na kitu. Serious nakwambia.
Kaka Kitenge, wewe umesemaje pesa zilizomo?
Wacha nimwambie.
Humu kuna kadi ya benki, kuna baadhi ya pesa pia. Umeelewa? Kadi ya benki ambazo hizo pesa zipo benki na pesa zingine zimo humu. Kwa mara nyingi Kitenge lazima abebe pochi yangu.
Ndio.
Hata tukiwa naye kule pamoja lazima aibebe. Umeelewa? Kwa sababu mimi ni mvivu sana kwenye mambo ya kubeba pochi. Hasa ameona atumie ile njia ambapo huyu alikuwa ananisaidia, akaja akamuita mbeba pochi. Tena amekosea sana yule MARIOO. Yule player boy, yani wasichana wada.
Msimpende Mlela. Yaani mkijifanya mmempenda Mlela, hana hela, hana chochote, hajielewi, akili hana, yani sijui mimi hata simuelewi.
Na hajielewi.
Yaani eti dada akijifanya eti na date na Mlela amepotea, umepoteza maisha yako.
Na tumeshampigia mahesabu kwa pesa alionayo tokea pesa amechukua kwa EBITOKE mpaka sasa hivi.
Mwache.
Kama ana pesa nyingi izidi 300,000. Utaona atakapokuja kuhangaika ndani ya hizi siku mbili.
Lakini Kitenge, wewe watu wanalalamika kwamba kwa nini unaingilia sana maisha ya dada yako na wewe unaona kama inakuuma sana.
Kwa mfano ingekuwa hata wewe unamwona dada yako anachezea ungefurahi. Ungemwona dada yako analia ungefurahi.
Sasa kwa nini unasoma pia simu ya dada yako? Message nini?
We are family, mbona hata ya kwangu namwachiaga na kuwa nayo? We are family, tunaishi kizungu man. Na affairs zake tunashirikishana kila kitu. Kuna ubaya, ngoja kwanza, kuna sheria ambayo imekataza mtu asishike simu ya dadake.
Kweli?
Huyu akiumwa.
Kweli?
Kwani unahisi nini?
Kwani cha ajabu nini hapo kwa mfano? Au tuoneshe sehemu ambayo imeandikwa bango, yani sehemu ambayo mtu
Kwanza Mlela
Au wewe ni kaka binamu?
Umeona huyu mambo ya Mlela anataka kuja kuzuka kaka binamu, manake nini? Manake nini?
Kaka binamu manake kaka binamu yani kinyama cha hamu.
Hamna. Huo ni ujinga ambao Mlela anawamezesha watu. Huyu ni dadangu na tunaheshimiana sana na namuheshimu pia. Kwa hiyo pia ile ni disrespect, ameni disrespect mimi, hajaniheshimu.
Kuita wewe binamu.
Sio kuniita binamu, maana ameniambia mimi natembea na EBITOKE. Ina maana mimi naweza nikalala na dadangu. Kwa mfano wewe mtu atoke tu from nowhere aseme unalala na dadako, utajisikiaje?
Yaani kwamba wewe umezidisha mno kumfuatilia sana EBITOKE.
Mimi sikia huyu mwanzo ndio kwa namuona anakosea. Lakini kwa aliyotokea, yani niko side ya huyu hapa. Ndio maana yani hata ukaribu umezidi kwa sababu mwanzo mimi asimsikilize hata dakika moja. Umeelewa? Lakini baada ya kutokea yote, yeye ndio amekuwa tena mtu wa kuna hivi. Mimi nimekaa wiki nzima nalia, hatufanyi kazi.
Ungekuwa ungefanyaje?
Nalia machozi. Unafikiri angefanyaje? Lazima akae karibu na mimi kwanza niweke sawa mimi.
Ayo, unamzungumziaje yule mwanamke ambaye umemvuta wigi lake?
Yani sijui kwanza nimesikia anaenda sasa, yani naenda Zanzibar, naenda kumsaka. Nimesikia akaenda Zanzibar. Naenda kumsaka huyo mjinga nimpasue. Alafu amesema eti anataka kunipiga. Sasa aje ajaribu kunigusa aone. Hiyo gym naoendaga kila siku itamwishia yeye, asinichukulie chukulie poa. Yaani sasa hivi niko kivita. Blaza, sitaki vishalobalo. We kama ni kishalobalo unajifanya kutaka kupita na aibi na kufyekelea mbali. Yaani wewe hata kama ni wewe unasema EBITOKE mimi nakupenda, yani nitakushusha nitakupandisha na kuuliza una shilingi ngapi benki? Kuniambia unajua mimi, unajua nini kaka sema. Sitaki nyie vishalobalo mnakuja kumaliza hela za watu.
Mimi nafanya kazi brand kubwa Global TV.
Hata hizo brand sitaki. Kwani huyo Mlela hana jina kubwa? Ana jina kubwa lakini wapi? Namtafutia watu wanakuja kumvalisha suti nini alafu anajivaa. Suti yenyewe ya juzi hapo kavalishwa na watu wangu. Suti hiyo mimi nimelipia blaza, watu wangu wamemvalisha afu kana vimbe tena suti. Wewe EBITOKE wakati kamevaa suti yangu, kamevaa hela yangu. Kwanza nilisahau ningekuja na damu nikamwagia huyo kwenye suti yake nyeupe mpaka akaona. Unajua mimi siku hizi navaa suti, lakini suti zote nimetunza kabatini sasa hivi, sivai. Ni hivi mwendo wa hivi tu. Navaa pajamas, navaa nini vyote. Kwa sababu mtu unajaribu kupendeza, lakini ile mtu anakuja tu na kuchukulia chukulia poa. Alafu na watu pia wasinzalao tu akiniona mimi sijiweki soft, mimi bana sio slay queen. Mimi ni EBITOKE. Mimi yani mimi ni mzee wa kazi kazi. Mambo ya uslay mimi siyataki.
Huyu mpiga kazi.
Mimi natafuta pesa, umeelewa? Hayo mambo sio ya kuslay, pengine nitaslay ndani kwangu nikiwa nimejifungia. Kwanza nyumba tunaoishi sisi ana uwezo wa kuiafford sisi.
Hawezi, na hawezi.
Hajua tunalipa milioni ngapi kwa mwezi? Hawezi. Njoo nyumbani kwetu tuone sisi, anajua wewe si jana ulikuja.
Nimekuja.
Hivi kwa akili zako pale huyu mtu unalipia shilingi ngapi? Hebu sema. Eh?
Haya, mmemsikia EBITOKE amezungumza mengi sana. Niko pia na Kitenge ambaye pia jana tulikuwa naye kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kimetokea katika press conference ya Yusuph Mlela. Uharibifu ambao umefanyika pale, inasemekana pia mmeshalipa.
Yeah, tayari kila kitu kiko cleared.
Okay, kwa hiyo mmeshamalizana na Yusuph Mlela pamoja na meneja wa kampuni.
Yusufu mimi sijamalizana naye wewe. Kwa heri kaka.
Hali halisi ndio hiyo, tumefanikiwa kumpata EBITOKE katika harakati zake za usiku, usiku mkali sana. By the way, hapa ni Global TV, kazi yetu kubwa tu ni kukujuza mengi zaidi kutokea hapa. Mimi ni Todabu Official. Kubwa zaidi usisahau kusubscribe, Na kuendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia matukio mengi zaidi kutokea ndani ya Global TV. Usiondoke, bado tunaendelea kufuatilia sakata hili mpaka mwisho tupate kujua kwa upande pia wa Yusuph Mlela anazungumziaje na yule mwanamke ambaye amefanyiwa kitendo kibaya tunaweza kusema cha kuvutwa wigi, kupigwa pigwa na EBITOKE. Na umeona EBITOKE sasa hivi anajipanga, unaambiwa yani yuko fit, yani amevaa mapajama na vitu vingine kama hivyo. So tutajua mwishoni nini ambacho kitakuja kutokea. Mimi ni Tuda Boy. Hii hapa ni Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.